Baada ya hapo, halmashauri kuu imeazimia katika miradi mambo yafuatayo. Moja, halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi imemwagiza mkuu wa mkoa kuhakikisha halmashauri zote zinakusanya mapato yake katika mifumo ya elektroniki na si vinginevyo. Tumeona katika baadhi ya maeneo wanakusanya kwa mifumo ya elektroniki na maeneo mengine hawakusanyi. Tulipopita kama kamati ya siasa wakati tunakagua miradi, tuliona baadhi ya maeneo na tumeyatolea maelekezo. Naamini na leo maeneo tuliyotolea maelekezo, mkuu wa mkoa amekitaarifu kikao kwamba maeneo ambayo walikuwa wanakusanya 300,000, 500,000 na 600,000, baada ya kusimamiwa na kufungwa mifumo ya elektroniki walianza kukusanya milioni 5 na mpaka sasa hatua ya mwisho wamekusanya milioni 9. Hili ni jambo ambalo linaonyesha katika mkoa wetu baadhi ya halmashauri kuna maeneo mianya ya upotevu wa makusanyo na fedha inakuwepo, na ndio maana tunashindwa kufikia malengo vizuri ya bajeti. Hili halmashauri kuu imeagiza halmashauri zote zifunge mifumo ya elektroniki katika makusanyo yake. Lakini pia halmashauri kuu imemwagiza mkuu wa mkoa na halmashauri zote kuhakikisha fedha zote zinazopokelewa za miradi ya maendeleo zitekelezwe kwa mujibu wa bajeti na zitekelezwe ndani ya muda. Hatuko tayari kuona fedha zimekuja kwa ajili ya miradi na baada ya hapo fedha hizo zinarudi eti tumechelewa kutekeleza miradi hiyo mpaka bajeti imekwisha. Hatuna sababu ya kuchelewa, huo ni uzembe. Tuhakikishe fedha zote zinazokuja miradi inatekelezwa na si vinginevyo. Halmashauri kuu ya mkoa kupitia kikao chake kilichofanyika leo kimetoa pongezi kwa serikali kwa kazi nzuri wanaoifanya katika zao letu la tumbaku, hali ambayo imeruhusu makampuni binafsi kuja kununua tumbaku. Hali imepelekea msimu uliokwisha na msimu huu ambao unakwisha hatukuwa tena na makinikia katika mkoa wetu. Kwenye hili tunaipongeza Wizara ya Kilimo, tunampongeza waziri wake wa kilimo na naibu waziri wake wa kilimo kwa kazi nzuri ambazo wanaozifanya. Na hii pia imepelekea mwaka huu zao la tumbaku fedha zake zimeongezeka katika manunuzi. Msimu uliokwisha ilikuwa inauzwa dola 1.565, lakini mwaka huu tumeuza kwa dola 1.656. Hii inaonyesha ni jinsi gani zao letu linaweza kuongezeka na kuwa na thamani na kuwapatia kipato wakulima wa tumbaku. Lakini pia halmashauri kuu imeishauri serikali ione umuhimu wa haya makampuni binafsi ambayo iliyoanzisha kutengeneza mazingira ya kuyajengea uwezo wa kiuchumi ili yaweze kununua na kulipa keshi kwa wakati. Kuna changamoto ambayo tumeiona, baadhi ya makampuni hayo yameweza kulipa kiasi na mengine yameshindwa kulipa, lakini kwa sasa hivi naona makampuni yote yameanza kwenda yanalipa. Kwa hiyo ili twende vizuri na ushindani uweze kuwa mkubwa, serikali ione umuhimu wa kuangalia makampuni haya binafsi yanajengewa uwezo wa kiuchumi ili yaweze kwenda kwenye ushindani wa soko. Lakini pia halmashauri kuu ya mkoa ya Chama cha Mapinduzi imetumia nafasi hiyo kumpongeza mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Burian kwa kazi nzuri ambayo ameionyesha kwa kipindi hichi. Amekuwa ni kiungo kikubwa, anajenga umoja, mshikamano kwa wanatabora, anajenga umoja, mshikamano kwa watumishi, anajenga umoja, mshikamano kwenye chama chetu. Sote tukiwa umoja ndipo tunapoweza kufikia maendeleo yale tunayoyataka. Kwa kweli, kwa kazi hiyo anayoifanya ndani ya kipindi kifupi ambacho ameteuliwa, halmashauri kuu imeona kazi kubwa anayoifanya na anastahili kupongezwa. Halmashauri kuu ya mkoa imempongeza mkuu wetu wa mkoa Balozi Dr. Batilda Burian kwa kazi anayoifanya na imeendelea kumtaka asichoke, aendelee kufanya kazi kwa bidii na wala asikate tamaa, na pale ambapo anapoona kuna mkwamo wa aina yoyote awe mwepesi kuweza kukiona Chama cha Mapinduzi kuweza kumsaidia kama ambavyo amekuwa anafanya katika hivi vipindi vyote. Lakini pia halmashauri kuu kupitia kikao chake imeishauri serikali iangalie kupitia wizara yake ya Maliasili na Utalii itoe vibali. Kwa sasa inatoa vibali mara mbili kwa wavunaji, wafugaji wa asali, wafugaji wa nyuki. Wakati wa uvunaji inatoa kibali cha kwanza cha kuwaruhusu kwenda kuingiza mizinga, lakini inatoa kibali cha pili kuwaruhusu kwenda kuvuna. Hakuna kibali kinachotolewa katikati hapa Huyu mfugaji aweze kwenda kuangalia, je, mizinga yake iko vizuri? Je, mizinga yake nyuki wameingia? Je, mizinga yake kuna wadudu wameingia? Au kitu gani kimefanyika? Haifanyiki hivyo. Halmashauri Kuu inaishauri serikali, Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia wakala wake wa misitu TFS na TAWA, hao waangalie mazingira hayo ya kuhakikisha watoe vibali angalau mara 4 au mara 3. Huyu mfugaji anapokwenda kutundika mizinga apewe muda wa kwenda kuangalia mizinga yake na hali gani, apewe muda wa pili wa kwenda kuangalia uzalishaji mle umefikiaje, na hatua ya mwisho apewe kibali cha kuingia kwenda kuvuna. Hapo tutakwenda kutengeneza mazingira mazuri kwa hao wafugaji, na pale ndipo tutakapoweza kupata asali iliyo bora. Na mwisho kabisa, Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi imeendelea kutoa wito kwa wanatabora na Watanzania kwa ujumla waendelee kufanya kazi na waendelee kuiamini serikali, na kila mtu atekeleze wajibu wake jinsi inavyotakiwa kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu. Tunaendelea kuwaomba wanatabora wote, wafanyabiashara, wakulima, tuendelee kufanya kazi na tulipe kodi kwa ajili ya maendeleo ya mkoa wetu na nchi yetu. Baada ya hapo, Halmashauri Kuu ya Mkoa ilipokea taarifa kutoka kwa mkuu wa mkoa kwamba mkoa wetu umepokea fedha kulingana na tozo zilizokuwa zinatozwa. Mkoa wetu umepokea milioni 500 kwa ajili ya kuanzisha ujenzi wa vituo vya afya, ambapo ujenzi huo wa vituo hivyo viwili vya afya, Halmashauri Kuu ya Mkoa imewapongeza wananchi ambao wameendelea kutumia huduma za miamala, hali iliyopelekea serikali ikaweza kukusanya fedha hizo na hatimaye fedha hizo zinaanza kurudi kuwahudumia wananchi. Halmashauri Kuu imewapongeza Watanzania wote kwa michango yao hiyo ambayo walioitoa, lakini pia wameipongeza serikali kwa kuweza kutoa fedha hizo kuzileta katika mkoa wetu na maeneo mengine ya nchi yetu. Baada ya kusema haya, kidumu Chama cha Mapinduzi.